So mimi na Rupia tukapata chance tukaenda Nzoia Sugar.
Nzoia.
So nikiwa huko Nzoia Sugar, Nzoia ikiwa sasa hiyo time ilikuwa Premier, tulienda Premier.
Nzoia ikiwa NSL. Ulikuwa ishapanda?
Ilikuwa imepanda.
Okay.
So ndo tukacheza cheza hapo kidogo. Bahati mzuri Mungu pia alikuwa na mimi. Talent pia ikaonekana. Juu nilikuwa najituma sana, unajua mimi ni mtu wa kujituma, umeniona unanijua.
Nakutambua, nakutambua.
So nikajituma sana na hapo ndo nikapata call ya KCB.
Aha. Aha.
Sasa ndo nikajoin KCB.
Nani alikusaini KCB?
KCB nilipigiwa simu na chairman mmoja alikuwa anaitwa Agil. So Agil ndiye alinipigia. Hiyo time kulikuwa na coach Saleh.
Oh, Saleh.
Coach Saleh.
Aha.
Coach Saleh. So huyo ndo nilimpata huko. Huko pia mambo ikakuwa poa. Huko ndo time, huko ndo kwa sema kwa maisha yangu ya ball, huko ndo place nime enjoy ball sana.
Ah, ni ball tu umeenjoy ama mfuko?
Nika enjoy ball sana.
Sema tu umeenjoy maisha mzee. Pale pale kulikuwa na bread and butter.
Huko hautalalamika sana, huko mambo si mbaya, mambo iko poa. Unajua hata wewe mwenyewe si rahisi uone story za KCB kwa media sana ati oh, kumekuwa na ndio hiyo sasa.
Anaelewa the bankers. True, nani anahangaika ati oh hatujalipa oh sijui nini. Alafu pia nikukate pia KCB ni one of the teams mazee wako na yani wamejipanga.
Nashukuru na hapo pia kwa hii changamoto. Kweli.
Kitu tu yenye tu bado kwangu mimi naweza sema ni vikombe.
Vikombe tu ndio bado.
Trophies, lakini ati player welfare ya wachezaji, pali pa kucheza, na wa respect sana.
KCB amejipanga, KCB amejipanga na ni one of the teams in Kenya that ukienda enyewe utasikia poa, utasikia kama wewe ni mchezaji kamili.
Na wa respect sana. Mwenyezi Mungu tu yani sasa hapo. Aha.
Because ile treatment unapata pale na the kind of coaching pia iko pale na professionalism ni poa sana, ni poa sana.
Aha. Aha. Okay.
So ndo nikiwa hapo KCB, nilikuja KCB, nilitoka Premier Nzoia, nikarudi KCB wakiwa NSL.
Aha. Kwa sababu inamaanisha Nzoia leo mzee.
So nikacheza lakini Nzoia pia wakati nikitoka hali haikuwa mbaya sana juu hiyo time kampuni ilikuwa inafanya.
Hali ilikuwa noma, hali ilikuwa noma.
Tulikuwa na jamaa, hiyo time tulikuwa na coach mmoja alikuwa anaitwa Mwalala, unamjua?
Oh, ilikuwa inafanya kitu. Bernard Mwalala mwenye ako nini sahii?
Bernard Mwalala. Sasa hii amesign KCB.
KCB hapo sasa. Yeye ndiye alikusign.
Coach mmoja mpoa sana.
Aha. Former Kenya International.
Yeah, kabisa.
Amepiga sana TZ. Amepiga ligi ya TZ sana.
Jamaa anatambua work rate mbaya. Kama una work mzee, wewe kwa timu yake utacheza.
Aha. Aha. Oh, nice, nice. Aha.
Kama una work unampiga mabao, anapenda sana jamaa anafunga sana.
Oh, nice.
Sasa mimi naye uzuri nilisainiwa juu ya crosses. Unajua mimi ni jamaa
Na ikishuka kwa mguu ya left.
ikiland tu alafu si unajua ikidunda tu mguu ya left tu, hatuhitaji touch mingi, touch ni moja.
Ah. Ah, moja na kwa uzi ndio tunaongelea.
Kwa uzi.
Sure, sure.
Naelewa mbona mabao zinafunga nini nini kabisa.
Ah, nimekuona, nimekuona.
So after nilikaa KCB for 2 seasons, tukapandisha KCB ikaingia Premier League. Hiyo time nikiwa KCB mimi ndo nilikuwa na lead na assist.
Sure.
Na hiyo time nilikuwa na assist ya 11 na nilikuwa na bao 7.
Aha. Aha.
Hiyo time kama offensive.
Aha. Aha.
But sasa contract yangu ikaisha hiyo wakati tulipanda.
Aha.
Wakaleta another new coach.
Aha.
Unfortunately ama kulingana na venye ball iko siku hizi, coach akaamua sisi tusonge kando na watu wengine wakaletwa.
Oh, yeah. Wakati nini najaribu kukumbuka jina ya coach mwenye alikuja.
Hiyo time nani ndiye alikuja after tulipandisha team na Valdo, coach Elvis Ayani alikuwa assistant, so Kamau ndo alikuwa after Saleh kutoka Kamau akaja.
Valond alikuwa ashakuwa kaa head coach, alikuwa assistant wa Mwalala. Aha.
So Kamau, lakini sasa Kamau ni Kamau akatuachia kwa njia.
Okay. Aha.
Tukabaki na coach Elvis Ayani ya Valdo.
Valdo. Aha. Sasa amerudi huko ndio assistant coach wa Mwalala. Aha.
Ndo sasa tukapanda na Valdo. Kamau alitoka kama bado game 7 ligi iishe. So Valdo akaingia, tukashinda game zote 7 zilikuwa zimebaki.
Na, 'cause nasikia pia kuna kitu nilikuwa nasikia huko pia winning allowance pia si mchezo.
Wakati tulini hizo game 7 ndio win, hiyo win watu wanaenjoy saa hii huko ilitokea hapo sasa.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo winning allowance ya sijui naweza itaja 10K.
Unasema 10K per win.
Sasa ndio ikapandisha ikafika hiyo ilikuwa 10K kwa hizo game 7 zilikuwa imebaki, so ilikuwa ukiwin
Hiyo si salary.
10K.
Napigwa 10K.
10K. Unasema kwa hizo game saba ukakula 70K kabaridi.
Sasa hapa mamangu akacheka pia, akafurahia, akakumbuka, unajua alikuwa ananipinga pinga sana.
Oh, he, kweli.
Juu unajua mimi niko na bro mmoja amesoma soma, so unajua hiyo pressure.
Aha. Oh, eh. So nataka pia usome.
Ambie mzee, hey, mzee wachana na hii kitu.
Wacha kimbizana na hii kitu ya round.
Sasa hapo ndo walicheka cheka wakakumbuka yenyewe mpira, wakaona yenyewe mpira pia inapeana kitu.
Eh. Ah, nice, kweli kweli kweli. Alafu mimi napenda
Because siwezi danganya, mpira naye imenitoa mahali sikutarajia ati nitatoka nifike mahali niko sahi.
Sure.
Because siku mimi mpira ndio imeni kutoka niwe ni join high school, mimi imekuwa tu ni ball.
Aha.
Ball ndio imekuwa ikinisaidia, ball ndio imekuwa ikinisaidia, talanta talanta hivyo.
Aha. Aha.
Hata nikijoin college, siku join college na ile ati ni nimeapply vile watu wana, hapana.
Ah. Mm.
Niliulizwa tu grade yangu ni gani. Fortunately nilikuwa na grade poa ya kujoin TTC. So hivyo na mpira hivyo tu ndo nikapata hiyo chance ya kujoin.
Tena ni ball tena eh.
Nikajoin hivyo na nikasoma hivyo na nikamaliza.
Oh, kumaanisha
Tulichukuliwa watu karibu tano. Tulichukuliwa karibu mimi na mabeshte zangu karibu tano juu ya ball.
Juu ya ball. Nice, nice, nice.
Huko sasa ndo nikapata hawa sasa kina Churchill. Churchill alikuwa mbele yangu na mwaka mmoja, Marita alikuwa nyuma yangu na mwaka mmoja.
Eh. Ah. Oh, nice, nice.
Sasa ndo huko ndo nilikutana.